Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana mtazamaji wa Masanja TV. Mimi naitwa Nico Makasi kutokea Makambako. Niko na mama yangu hapa. Tufuatilie zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana Masanja TV.
Asante.
Mbona kama unaogopa ogopa sana? Eh? Uko vizuri?
Niko vizuri.
Amani ipo?
Amani ipo.
Eh. Sawa, unaweza kujitambulisha vizuri kwa majina yako, unaitwa nani?
Amina.
Wewe unaangalia kamera pale.
Amenikumbuka na mimi. Ona sasa leo ni ushuhuda. Kwa jina naitwa Konjeta Msigara au Mama Makola, naimba na mume wangu. Mume wangu anaitwa Makola Mbilinyi.
Kwa hiyo mko kama bendi nyumbani.
Tuko kama bendi.
Mama, baba na watoto nao
Mama, baba na watoto.
wote mnaimba. Okay, mlianzia wapi? Yaani kama mna kahistoria fulani.
Tulianza kuimba, tukawa tunaimba nyumbani, tunaimba kanisani. Tangu utoto tunaimba.
Yaani wewe na mume wako toka wadogo, toka mmejuana toka mkiwa wadogo.
Kwa hiyo tumeanza kuimba, tukatoa albamu ya kwanza ambayo inaitwa Amenikumbuka na Mimi.
Baada ya hapo ndo movement zikaendelea sasa za uimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Au mlianzia miziki ya kidunia?
Muziki ya dunia sijawahi kuimba.
Sawa sawa. Sasa wewe pamoja na mume wako, nani anaitunga nyimbo? Wewe au mume?
Tunatunga wote.
Ila sana sana nani ambaye yuko vizuri kati ya nyewe wawili?
Wote tuko vizuri.
Na kwenye sauti, maana hapo lazima mtazidiana. Kwenye sauti nani ambaye anamzidi? Yaani huyo lazima tu atakuwa ni
Yaani wote tuko vizuri, wote tunaimba kama Mungu anavyopenda.
Changamoto za kuwa kama kifamilia, kama bendi fulani hivi, mnakutana na changamoto zipi kwenye uimbaji wenu?
Changamoto ziko chache tu ambazo tunazopitia. Mambo mengi, mara wewe ufanye shughuli za nyumbani, ufanye shughuli za nini. Kwa hiyo mambo mengi tunakutana nayo, lakini Mungu anatuwezesha.
Albamu yenu hii ya kwanza ilikuwa ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo kama 8.
Kwenye hiyo album ni kitu gani ambacho huji kukisahau, yani wakati mnafanya hizo kazi? Kiliwatokea au kilitokea?
Kuna mambo mengi yalitokea, lakini
Kama yapi? Yaani tudadafulie kidogo tu tuyajue. Maana ili pia hata mtazamaji anayetutazama sasa hivi ajifunze kwamba okay, kumbe na mimi napotaka kutoa kazi nihakikishe najipanga kwenye sekta fulani.
yani tukutana na changamoto nyingi sana. Yaani unakuta albamu ya kwanza, kwa hiyo unakutana na changamoto nyingi. Hauwezi kuelezea zote, lakini ziko nyingi.
Kweli.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alikuwa upande wetu.
Kwenye ufanyaji wenu wa kazi hamkutamani labda kushirikisha hata waimbaji wengine ili mfanye kazi kwenye hiyo album?
Kwa sababu mimi ilikuwa albamu ya kwanza, wala sikufahamiana sana na watu wengine. Ila nilitamani, kuna mwimbaji mmoja nilikuwa naye ambaye tulikuwa pamoja naye.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi labda kutokana na utandawazi unavyoenda labda mnatamani kiwe kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili nyinyi kama bendi?
Sisi tunatamani Mungu atuinue, atufikishe mbali kiuimbaji ili tulitukuze jina lake.
Hicho tu. Yaani hiyo ni ya kwenu. Sasa ni kitu gani ambacho sasa hivi kinavyozidi kuendelea nyinyi ndo mnatamani labda okay, labda let's say mimi ninavyoona labda watu wanaimba mfumo huu, beat zimebadilika na vitu vingine, nyie mnatamani mwende na mifumo ipi?
Yaani sisi tunatamani twende na mifumo ambayo ni mizuri.
Kama sasa hivi dunia inavyoenda kwenye uimbaji,
Yaani kama
kama wanavyoimba kina Christina Shusho au kina Gosbet, ndo nikupe mfano huo uelewe.
mi unajua mambo ya kuiga hayo mimi siyawezi.
Kwa hiyo unaenda kivyako vyako yani.
Natamani niimbe, ila sio niimbe kama mtu fulani. Natamani niimbe kama Mungu anavyopenda. Sio kama mtu anavyopenda.
Okay. Waimbaji wengi kutokea mikoa ya huku mnakuwa mna kesi nyingi sana. Kwa mfano Dar es Salaam pale waimbaji wa kutokea kule na mikoa mingine, kwamba waimbaji kutokea Mbeya, Njombe, Iringa lazima wao wanatumia hata dawa wanaenda kwa waganga. Hicho unaweza kuthibitisha vipi labda?
Sijajua kwa wengine, lakini kwa mimi hapa nachojua, huwezi kaimba nyimbo za Injili afu kajichanganya na mambo ya ibilisi.
Lakini siushawahi kusikia haya mambo.
Nasikia lakini siamini kwa sababu sijawahi kuona.
Na wakati umeyasikia labda uliyasikia kwa nani wanamuongelea sana sana? Inawezekana ni mkubwa au mdogo, mwimbaji mkubwa au mdogo.
Hamna bwana. Wanaongea tu, unajua yani ukishakuwa una huduma hata ufike wapi uwe mwimbaji mkubwa, lazima yani changamoto lazima ukutane nazo, maneno waseme. Kwa hiyo mimi naona kama wanawasema tu, lakini siamini kwamba hicho kitu wanafanya.
Kweli. Ni nani huyo uliomsikia? Nataka na sisi tumjue hapa.
Utupe password hizi. Hizi ni password bwana.
Ni wengi wanaongea, lakini sasa siwezi nikasema ni mtu fulani, mtu fulani. Unaweza kuona unapita barabarani unakuta watu wanasema sema. Kwa hiyo unapita unaelekea na mambo yako.
Ni nani na nani ambao ulisikia wanamsema sema?
Siwezi kumtaja.
Sema tu bwana.
Hamna, haiwezekani.
Share na sisi kidogo.
Haiwezekani kusema waimbaji wenzio.
Sawa. Nyinyi katika familia yenu huwa mnatamani mngefanya kazi na nani? Mwimbaji mkubwa kabisa.
Mimi natamani nifanye na waimbaji wakubwa ila bado sijapata kibali.
Yaani huyo yupi sasa tumjue hapa, yani kati ya hawa.
Siwezi nikamtaja alafu ikatokea na muona.
Basi imba tu hata wimbo wake tu. Unajua kumpenda mtu ni kama hivi, unaonesha hata hapa kwenye hao wengi tuchagulie hata mmoja uimbe hata wimbo wake.
Yani mimi napenda wengi ila sasa nashinda, bado sijamchagua.
Wimbo gani unaopenda sasa hivi wa injili ambao unaona kabisa yes, huu umeimba vizuri? Taja wa mtu yote.
Yeah. Yesu yuko hapa.
Twende tuimbie tu kidogo.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Okay.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Kwa tumeshajua kumbe Mwahangila inaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza kutamani kufanya naye kazi.
Nampenda. Nampenda ila sielewi kwamba Mungu anaweza kanipa kibali nikafanya naye kazi.
Sawa, endapo labda akapata nafasi ya kuitazama interview hii kupitia Masanja Television, unamwambia nini Mwahangila?
Namwambia kaze mwendo, yani azidi kuimba na kuimba, alitukuze jina la Bwana.
Endapo sasa hivi kuna mtu anataka kukufuatilia wewe kwenye mitandao ya kijamii, upo Facebook, Instagram au wapi?
Yani mimi niko YouTube.
Ambako YouTube unapatikana kwa jina lipi?
Kwa jina la Makora London. Jina la mume wangu London.
Makola London. Makola London. Okay. Facebook, Instagram hamtumii.
Hamna, tutumie.
Namba za simu kama mtu akitaka kuwapigia simu.
Kwa niwatajie namba ya simu ya mume wangu.
Okay, na uangalie pale.
07 53 12 45 15 mwishoni.
Hiyo ni namba ambayo unaweza kumtafuta mama yetu pamoja na familia yake. Wao wanaimba kutokea Njombe hapa, kutokea Makambako. Na mimi nimefunga safari kuja mpaka huku bwana. Kama unavyojua kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kudhurura ndo kitu moja wapo. Bwana, sisi tunakuwa tuna la ziada. Asante sana bwana Y Classic ambaye yuko nyuma ya kamera na anahakikisha unaniona vizuri kabisa. Mimi naitwa Nico Makasi, Facebook na Instagram DJ9TZ. Na kwa sina la ziada kutokea hapa. Bye bye kwa wakati huu hapa.
Masanja Television, we do gospel.